Kwanza mimi sio mjomba, mimi naitwa anko.
Haya, shikamoo anko.
Haya, shikamoo anko.
Marahaba. Ehe, mbona kama chafya vipi?
Hii likizo hii.
Hii
Likizo?
Ndio, ndio kuna likizo.
Tena tunakaa paka kwa mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Eh.
Ah!
I O.
Oh.
Anko, uko ndani vipi umepika?
Mimi nimepika.
Eh.
Sasa mmekuja bila taarifa, mnategemea chakula hicho nitakitoa wapi? Haya, karibuni nitawapikia wajomba zangu.
Haya sawa.
Karibuni eh. Haya. Ah. Hey. Hichi kizaizai. Mwezi mzima. Afu kwa nini dada hajaniambia? Nyie! Nyie! Eh, dada. Habari za huko? Salama tu, wazima. Na bibi naye? Ehe, haya we dada. Kuniletea watoto wako huku bila taarifa yoyote. Vipi tena? Ah, sawa, lakini huo utaratibu kwamba watoto wanakuja tu wenyewe from nowhere bila utaratibu wowote. Dada, huo utaratibu umeanza wapi? Eh. Hem, nisikilize. Kipindi cha nyuma likizo nyingine zote walikuwa wanakuja, nenda kuwapokea stendi vizuri, wanakuja nyumbani, wanakaa, najua kwamba wajomba zangu wamefika salama, wajomba zangu nimewapokea, wajomba zangu wamekula. Sasa wamekuja wamenishtukiza, eh? Nilikuwa nataka nitoke. Sijapika chakula chochote. Mpaka wamefika nimeanza kuwapikia tena. Dada, kweli jamani? Ah, mimi sijapenda bwana, mimi sijapenda. Ah, basi sawa. Mimi nitaka tu nikujuze kwamba watoto wako wamefika salama na wapo salama kabisa na wanaishi vizuri na wana amani ya kutosha. Au masuala mengine hayo sasa hayo nitapambana nayo mimi kama mwanaume kwa sababu hawa watoto nawajua ni kivuruge, hawa watoto ni pasua kichwa dada. Mchezo? Ah, lakini dada, hebu nisikilize. Nisikilize basi. Masuala ya mchezo mimi nilikukataza. Mbona yeye anakutumia? Wewe kila siku ukiamka mara kausha damu, sijui mara nini, mara rejesho, mara nini. Black dada jamani, mimi basi haya sawa sawa basi nitakutumia. Maana ushaanza oh sijui nini watoto wangu sijui nini. Hao watoto ni wako dada, sio wangu. Mimi na maisha yangu. Nimeacha kuzaa mapema kwa sababu nitulie na maisha yangu, ni enjoy dada yangu. Lakini wewe ndio hivyo sasa hivi ushazeeka. Haya sawa basi. Nitakutumia. Haya, msalimie bibi huko. Haya sawa.
Hii, anko mbona sana tuziba?
Ah, anko.
Anko basi sogea watu angalie.
Anko tumalize kidogo.
Hii. Bana anko.
Anko. Sasa unatuziba?
Sasa umezima TV. Bwana.
Nisikilizeni. Humu ndani kwangu kuangalia TV muda wote marufuku. Mnaangalia TV kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Mnazima. Sawa? Saa 2 mpaka saa 3 mnazima. Muda mwingine mnatumia katika kujisomea.
Sasa anko, wanasema tusiangalie TV. Kule nyumbani kwenyewe TV hakuna, umeme hakuna. Tunajua ile likizo tunaenda kwa anko. Tunaangalia TV, tunafanya hiki, tunapata furaha. Unatuambia tusiangalie TV anko.
Hii nyumba ya wasomi. Sawa? Yaani hapa mmekuja jueni kabisa kwamba mnakuja, lakini lazima muda wote mwe mnajisomea. Sitaki kurudi kule kijijini mrudi mwe mambumbumbu hamna akili, sihitaji hicho kitu.
Sasa nini maana ya likizo?
Mtajua tu nini maana likizo. Mtajua tu mumu ndani. Alafu kitu kingine. Usafi. Si mko watatu hapa, napanga zamu ya usafi sasa. Wewe, cha kuongea wewe. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumanne. Wewe umevaa sijui magauni au meupe meupe. Kuanzia Jumatano mpaka Alhamisi. Weka dogodogo, unanitolea macho hapo. Ijumaa na Jumamosi.
Wewe Jumapili.
Yaani tena utapika, utafua, utasema unadiki choo. Habari ndio hiyo.
Mimi niwapikie, niwafulie, nideki na choo.
Utadeki.
Na nyie mmekaa.
Kama unavyotuona.
Haya, tapika mama eh.
Zamu kwa zamu.
Sawa, haina shida. Sasa kama huyu mama yenu huko kijijini huko alikuja hapa mjini akawajengea hii nyumba, akamwambia mjomba wenu mkifika kule atawafanyia kazi.
Sasa kwa nani?
Haya, sawa. Tafanya usafi mimi eh? Tafanya eh? Haya.
Zamu kwa zamu.
Sawa. Haina shida. Sawa, wewe jibu tu. Sawa, haina shida. Lakini nawaambia ukweli. Kwangu hapa mtanyoka. Haya, sawa. Na kingine niwaone mmewasha TV.
Tunawasha.
Nitapiga mtu ngumi. Yaani nikikupiga paka unajisahau mwenyewe nimekupigaje. Sasa washeni TV.
Tawasha.
No.
Shoga zanguni, yale pale maembe vipi mmeyakumbuka?
We tena mambo ya mzee Juma.
Ya mzee Juma nini wewe umesahau kama ulipanda pale ukaanguka?
Hey.
We naye
Ulianguka ukachubuka.
Shoga yangu na mikwaju jua alikula.
Na mialama anayo. Sasa unabisha nini?
amsahau.
Na lile bwawa. Hey.
We.
Mwendo wa kudiba tu kudiba.
Yaani kule kuogelea hadi raha.
Lile bwana alipendea samaki tu.
Hey. Samaki wapi na wewe huwezi kuogelea.
Sema tu kwa sababu upendi samaki.
Uchu wa samaki.
Kuogelea naweza. Uchu wewe unaujua.
Unaona? Kwa hiyo mimi ninachokitaka sasa kwa sasa hivi yani. Unaona kuanzia pale nataka niongeze hiyo fence. Ya, afu niweke gate.
Shangazi.
Kazi mpya tena.
Jamani.
Mwingine tena.
Slide. Hebu kwanza vua hivyo viatu. Vua. Hebu jaribisha kwanza. Shoga yangu kuna kuenea.
Mambo juu juu.
Shikamoo wangu, shikamoo anti. Itikia na wewe shikamoo.
Atitikia.
Haya.
Wewe ndio tuongea naye jana.
Kwanza zawadi zetu ziko wapi zawadi zetu?
Tifa, nini? Njoni muone, humu kutakuwa kuna zawadi. Njoo, njoo, njoo.
Jamani.
Angalieni.
Kuna shedo.
Hadi perfume.
Anajipodema ni piskali.
Hivi wewe, hawa watoto zako umewafunzaje kwani? Eh?
Nisikilize. Unajua wale ni maanko, eh? Wamekuja likizo hapa, wacha wafurahi. Wamekuona anti yao.
Maanko eh?
Wacha wafurahi.
Hivi kweli?
Yo, nye. Haya, ndani. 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 Alafu msiache kufungulia sabufa na angalieni leo TV mwanzo mwisho. Sawa?
Umemwona huyo shangazi ndo maana.
Angalieni tu, angalieni.
Na nakwambiaje, tunaangalia TV hata kuzimiwa.
Shangazi mpya leo.
Fungulieni sabufa.
Tunafungua singeli hata kuja kuzimiwa.
Sawa. Leo zamu yenu leo mmeniweza leo. Twende ndani basi.
Hivi kweli?
Kukubeba hilo swala halina shida. Mimi nitakubeba mpaka chumbani. Wewe twende tu. Panda mgongoni. Panda. Wewe panda, panda, panda mama usijali. Panda. Twende mama. Fungulieni sabufa eh? Fungulieni mpaka mwisho.
Leo mziki hadi asubuhi.
Yaani leo. Haina shida.
Huyo. Shikamoo.
Marahaba. Hujambo?
Sijambo.
Wapi?
Bado unazoeana njiani.
Wewe utakwenda wapi huko?
Nataka niingie ndani nikae.
Fanya nini?
Wewe si Tifa wewe.
Ndio ndo mimi.
Wewe na maana Tifa mimi unijui?
Sikujui.
Kabisa unijui mimi, umenisahau.
Hata kama nakujua ndo nini?
Haya. Wewe mjomba wenu yupo humo ndani?
Anko.
Mjomba wenu yupo?
Sio mjomba, anaitwa anko.
Watoto wa siku hizi. Na mjomba wenu ndo kabadilisha jina. Haya, huyo anko wenu yupo?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Sijui wapi.
Kwani nani huyo? Tena majumbani kwa watu saizi mmesikia harufu za nyama mnakuja. Mipua juu juu kama kina Kasongo. Kilichokuleta shida nini?
Wewe Lina wewe, huna hata haya wewe. Wewe unijui mimi wa kuniambia maneno hayo wewe leo.
Kwa hiyo
Haya, asanteni jamani. Mimi naondoka.
Ndio nenda. Hii njaa tu zinamsumbua. Chezea njaa wewe.
dukani.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba. Ah. Wewe si Lina? Ah, Lina umekuwa sasa hivi. Ah, hongera.
Haya, asante. Anko ameniagiza. Ameniagiza tambi mifuko miwili, sabuni miche miwili na chumvi.
Anko wako amekuagiza?
Anko ndo ameniagiza.
Wewe mbona yule anko wako anaga kawaida kununua vitu hapa dukani? Mimi ninavyomjua anko wako, vitu ananoga mjini kwenye supermarket.
Sasa anko hayupo, afu tunajua pale tupo peke yetu na dada zangu wale. Sasa kwa hiyo tunaomba hivyo vitu, afu anko akirudi ataleta hela.
Sawa. Haya. Hivi hapa. Subiri kwanza. Umeona hii? Inakuwa shilingi ngapi?
Hii 7,000.
7,000 eh? 7,000. Mpige mahesabu?
7,000.
7,000 eh? Haya.
Haya, mimi naenda.
Ni ngapi hiyo?
7,000.
7,000? Ah, family life. Ah, watoto sasa hivi wanakuwa. Si tuko hapa hapa tunawasubiria. Njoeni hivyo hivyo kwa kasi. Haya. O bro Ibra. We bro Ibra.
Mimi.
Samahani nakomba mara moja. Inakuwaje bro?
Safi, vipi?
Safi. Sasa bwana, hivi unajua kama hapa una deni?
Haya, hayo mazoea mimi kudaiwa kwako hapa kumeanza lini?
Sio wewe. Ni yule mjomba wako yule mmoja yule mdogo mdogo yule mfupi mfupi. Kaja hapa jana amechukua vitu kama 15,000.
15,000.
15,000 neti. Kasemaje mjomba akipita atalipa.
Hivyo una akili kweli? Yaani mtoto mdogo anatoka, anakuja dukani kwako, anakukopa mpaka inafika shilingi 15,000. Siku moja kwako dukani kwako kile kitoto.
Mtoto yule, yule mtoto yule. Mtoto gani anaongea kama chiriku? Ah, mimi sijaona mtoto pale. Kaja hapa kanambiaje? Mjomba kanituma. Kitu hiki, kitu hiki na kitu hiki. Mpiga mahesabu 15,000. Sina kosa mimi.
Unajua nyinyi wauza maduka waga mnafanyaga vitu mkiona watu wana nyumba nzuri, mkiona watu labda wana viela hela ndio mnatumia target ya nyinyi kujiingizia kipato katika maduka yenu. Haya, ili kuwaje nao mtoto kachukua vitu gani na vitu gani mpaka imefika shilingi 15,000.
Hapa achochukua sabuni miche miwili. Alafu kachukua na tambi zile pale tatu. Kachukua na hapa katoni ya Mopassion moja. Katoni ya maji moja. Nipiga mahesabu 15,000.
Si hawa watoto hawa jamani, hawa watoto. Ah, likizo iishe tu warudi kwao jamani. Sikia, mimi hapa sasa sijatembea na hela, maana nimetoka kidogo kwenye harakati zangu. Ngoja niende nyumbani. Nikirudi nitakupitishia hela. Sawa?
Sawa.
Siku nyingine wakija kukopa, mimi hiyo hela sihusiki nayo. Utabeba msalaba mwenyewe. Hiyo hela sitoitoa kwa sababu nyumbani kipo kila kitu. Usije ukaniita tena njiani mimi natembea ukaniita kwamba watoto sasa wamekuja kukopa hapa, usinihusishe. Tumeelewana?
Sawa, tumeelewana.
Safi hawa watoto jamani.
Wewe wale sio watoto wale. Wewe shoga anaongea kama chiriku. Wewe ushakula hasara pale.
Jamani. Jamani. Oa.
Nani tena?
Ibra hapa.
Kuna nini?
Mzee, njoo bwana tuongee nje. Vipi kwani?
Wewe ndugu yangu ongelea hapo hapo tu. Kuna shida gani?
Hebu sikia. Mimi nimetoka nyumbani huko kwa sababu wewe jana haujaja nyumbani. Kwa hiyo njoo basi kwanza tuongee kwanza.
Unasemaje wewe?
Njoo bwana, unajifungia kama utumbo ndani. Hebu njoo bwana.
Ah. Kuna shida gani tena?
Haya, na wewe ndo nini jana mimi nakusubiri muda wote nyumbani na hujatokea, wakati ulikubaliana kabisa kwamba tukutane nyumbani pale. Shida nini?
Hivi bro unanichukuliaje wewe? Unaona mimi sina akili ama punguani au mimi ninaziki sana kuja pale nyumbani kwako?
Kuna nini kwani?
Ina maana wewe hujui kilichotokea jana.
Mimi sielewi chochote. Mimi ninachojua jana mimi nimekusubiri nyumbani hujatokea, na kupigia simu hupokei, message hujibu. Ndio maana nimekuja hapa. Sielewi shida ni nini.
Mara mwisho ulivyonipigia simu uliniambia nije hapa.
Niko nyumbani.
Kwa hiyo nilipofika mimi nyumbani kwako ukawatuma nini wajomba zako?
Wewe jana ulikuja nyumbani.
Kwamba unashangaa hujui, huelewi ama ni nini?
Kwani kuna nini kimetokea? Niambie, shida nini?
Mimi ni wewe nipigie simu nije kwako. Nafika kwako, nataka niingie ndani, wajomba zako wananitolea maneno ya karaha. Alafu eti mwisho siku ananiambia ulikuwepo nyumbani. Hivi mwanangu unanichukuliaje wewe?
Sawa. Sasa kama unakuja nyumbani, unafika na nyumbani kabisa, nyumbani mlangoni. Kwa nini usinipigie simu au kunitumia message?
Yaani mimi nishatufika eneo la tukio. Nikupigie wewe tena simu. Hali ya kuwa nishapewa maneno ya karaha yamenichafua moyo wangu, ninyanyue simu yangu nikupigie wewe tena. Ina maana wewe wajomba zako ndo wanafunza tabia mbaya. Alafu hapo hapo mimi tena nijishushe nikupigie wewe simu. Ungekuwa wewe ungeweza.
Lakini ndugu yangu, wale ni watoto, sawa? Afu isitoshe wewe ni mtu mzima. Upaswi kujibizana nao. Wale bado wana akili za kitoto, hawajui walifanyalo. Cha msingi hebu wasamehe wale watoto, kwa sababu hata mimi mwenyewe unavyoniona hapa, nyumbani hapakaliki, nyumbani yani sina amani muda wote, nakuwa na wasiwasi. Hebu achana nao wale watoto. Cha msingi mimi na wewe saizi hapa, hebu jiandae twende nyumbani tukaongee.
Wapi tena?
Kwangu.
Nini? Hebu rudia, labda sijasikia vizuri umesemaje?
Jiandae tuondoke twende nyumbani tukaongee.
Mimi nitoe miguu yangu tena nije kwako na wala wajomba zako. Mimi wakutoka Kasongo, mimi nimefuata nyama pale Kasongo, mimi nifuate nyama pale kwako tena leo niende. Ah, sikia mzee. Mimi kwako siendi. Wewe kama umekuja na jambo la muhimu, ingia ndani tuongee.
Sasa mimi ndo mjomba wao na mimi ndo mwenye ile nyumba. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ile. Wewe cha msingi hapo jiandae twende tu ndugu yangu, hamna shida.
Baba, kwako mimi siendi. Kama una jambo la muhimu, una issue, karibu ndani tuongee.
Haya bwana, lakini wale ni watoto. Sometimes huwa unaachana nao. Unajua vitu vingine bwana. Eh?
Mwanangu. Yaani mwanangu, yani kwenye siku ambayo nimepiga hela. Jana mwanangu nimepiga hela sana.
Umepiga hela sana.
Ah, jana nimepiga hela mwanangu. Tunamjua yule mshikaji pale juu namuita nani yule? Nani yule mshikaji pale juu pale mwenye ile nyumba kubwa pale Ibra. Ibra yule mshikaji pale juu pale mwenye mjengo wake mkubwa mkubwa.
Ah, yule jamaa yule.
Yule mshikaji.
Ndio.
Sasa tunajua pale kuna jomba zake watatu pale mkuja likizo. Sasa kuna mmoja yule mfupi mfupi yule kaja hapa dukani kwangu jana. Kanambia, "Oh, mimi nataka unikopeshe." Ah, nikafikiria nikasema hapa hapa ndo sehemu kujipigia hela. Mwenyewe nikatumia zangu ile kichwa changu ikasema hapa sema kujipigia hela. Amechukua vitu vya 7,000. Ila mwenyewe kupiga mahesabu nikatia 15,000.
Yaani kwenye 7 ukaongeza 15,000.
Sasa kumbe vipi? Mjini hapo naishikia ujanja tu. Alipopita yule mshikaji yule, kapita nikamuita kwanza. Wa Ibra njoo. Nikamwambia bwana hapa unadaiwa kama vile 15,000. Ya kwanza kashangaa. 15,000? Nikamwambia unadaiwa 15,000. Akanambiaje? Sasa hapa mimi sina hela. Ngoja kwanza ninge kwanza juu huku baada nakuja kukuletea. Na kweli nimekaa zangu hapa nashangaa mshikaji huyo kaja. Kaja pale kanigea 15,000 nimekaa mfukoni.
Kwa hapo sasa hivi unayo?
Hamna.
Ah. Sasa sikia. Rafiki yangu, mimi nilikuwa naelekea zangu huku, umenielewa? Sasa mimi niko na shida hata buku kwenye 15,000.
Nilijua tu mwanangu. Kwa hiyo mwanangu mimi kama nipige hela jana, basi ndo nataka hela.
Basi hata jelo.
Ah, mimi sina hela sasa.
Ah, shtuka bwana.
Sasa nishtuke nini? Ah, au sawa, umesikia? Shida yako si buku?
Ndio.
Ah, nige vile vitu vyangu.
Vitu gani?
Si vile vitu vyangu bwana uvijui?
Aha. Basi sawa, ngoja nikupe.
Ah, nipe.
Kwanza kwenye 15 basi nipe buku au vipi?
Ah, hiyo mwanangu sijaielewa, nipe nyingine.
Hiyo singeli kigugumizi.
Ah, hiyo sijaelewa, nipe nyingine.
Unataka ipi? Singeli kucheka.
Wewe tu.
Basi sawa. Sikia. Leo hakuna singeli kigumizi wala singeli kununa, yani singeli ya leo, yani singeli kucheka. Siku nenda dukani nikaagiza sukari robo, sikamkuta mwenye duka akaanza kucheka, na mimi nikacheka. Mbona sasa haucheki? Mbona sasa wewe unanuna? Mbona nawe, mbona ucheki?
Hapo mwanangu kidogo umenishawishi. Hapo kidogo umenishawishi. Hivi dake mambo?
Poa vipi?
Ah, fresh mzima.
Mzima.
Ah, safi, mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi mwenyewe niko poa.
Ah, uko poa?
Niko poa.
Ah, asa dadangu. Ah, mimi niko na shida moja.
Shida gani hiyo kakangu?
Mimi niko na shida tu na namba yako ya simu.
Hapana, mimi sina simu kwa sasa.
Kwa hiyo simu una?
Sina.
Okay, sawa. Pia lakini tunaweza tukazungumza hapa hapa tukamaliza.
Sawa, ongea na kusikiliza kakangu, afu pia nina haraka.
Haraka. Sawa. Sasa dadangu, unajua nini? Yaani sio mara ya kwanza mimi kukuona hapo napita pita. Na nashangaa tu nikikuona nikamoyo kangu mimi kana dunda dunda. Yaani ufupi dadangu, yaani mimi nataka kukupenda sana.
Unanipenda?
Yaani mimi kiukweli yani nipo hivyo mimi nakupenda.
Mbona mimi sikupendi? Sikupendi.
Okay, sawa dadangu. Yaani labda itakuwa nisijajitambulisha vizuri. Unaona mimi hapa eh? Yaani usinione hivi kama mwili kangu haka. Yaani hapa mtaani hapa, yaani mimi ndo bosi. Sawa. Alafu pale mbele pale kuna duka langu kubwa. Yaani kuna duka kubwa, yani hakuna mtu mwingine mwenye duka kama langu. Mimi nina duka afu mimi yani hapa mtaani na hela kibao. Kwa yani ukinikubali mimi yani utakula raha sana dada yangu. Kwa ndo hivyo dadangu, mimi nakuomba tu yani unikubalie tu.
Ngombe kitu kaka.
Mimi sikupendi. Alafu ulivyonisimamisha hapa umenipotezea muda wangu. Na wai dukani kwenda kuchukua vitu vya kwenda kuwapikia mabosi zangu. Sawa eh? Tena sikupendi. Mimi nimekuja kutafuta maisha. Sijaja kuhangaika na wanaume. Tena sikupendi kabisa. Hilo liweke akilini. Sije ukachukulia kwamba nimetoka kijijini, utanitongoza, nitakukubalia. Hapana. Naomba usije ukanisimamisha tena hapa. Sikupendi.
Nani kabisa unikataa mimi? Nikwambia kabisa mimi nina pesa, mimi nina duka, ila bado mtu hajakubali. Wanawake wengine bwana. Fresh, haina noma. Anakataa mimi.
Dada.
Dada.
Kumbe ndo hivyo. Kila siku tunachelewa kula. Ndani hapasafishwi. Vyombo vinachelewa kuoshwa, tutaka kunywa maji, glasi chafu. Choo kichafu kila siku UTI. Kumbe kisa ndo hicho.
Kwani nini?
Wewe unatoka wapi?
Nimetoka dukani.
Dukani yule nani tulimuona? Shemeji?
Sio shemeji alikuwa ananiuliza njia.
Njia.
Njia makubwa.
Madogo yana unafuu.
Kwa hiyo njia hiyo mnashikana shikana mashavu wenyewe mnaelekezana njia. Dada una haya wewe, eti njia. Wakutupe mbali.
Yaani kwa taarifa yako tukitoka hapo tunaenda kumwambia anko.
Tunaenda kumwambia. Tunaenda kumwambia anko ulichofanya leo. Yaani wewe unapewa hela na anko wetu, unaenda kukaa uko njiani, mnakaa mshikashikana mashavu, ukiulizwa njia, nilikuwa namuelekeza njia, muone kwa sura imekushuka we dada. Eti nilikuwa namuelekeza njia, jamani njia.
Msiende kuambia.
Tunaenda.
Msiende, nitawapa hela mkanue pipi.
Eti pipi.
Tunaenda.
Tunaenda.
Tuko tukamwambie.
Msiende, nitawapa pipi.
Tunaenda.
Tunaenda kumwambia, ndio tunaenda kumwambia. Eti pipi, tunaenda kumwambia.
Twende.
Nyie msiende kumwambia.
Tunamwambia.
Nyie msiende kumwambia.
Baridi. Twende. Angalia mzee unakimbia kutoa sasa. Angalia sasa. Angalia sio kuona nitakufunga. Hapo hapo. Umeona sasa?
Yaani mpira naocheza mimi hapa ni ule wenyewe ule kabisa.
Je, tukufundishe kucheza game wewe. Wewe bado mdogo sana kwenye hii michezo. Sawa mzee?
Sasa unatoa nje tena yani.
Ah. Sasa unafikiri hapo unafanyaje?
Yaani nakupiga mpira kiasi kwamba ukilala hivi ukiota unasema go.
Chuma ndani hiyo.
Hamna goli hapo. Goli gani? Shida kwa mchawi mchawi sana.
Babu, hadi kwenye game kuna uchawi. Kama tunalipwa, mimi nataka nikufundishe adabu tu kwamba wakubwa zako wakicheza magame wewe ukae pembeni.
Halo? Eh? Yuko wapi? Nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi.
Vipi tena mzee?
Ndugu yangu hao watoto hao.
Wamefanya nini tena?
Yaani ni bora tu likizo ishe warudi nyumbani.
Kuna shida gani?
Tutawasiliana. Wewe endelea kucheza hapo.
Kuna shida gani?
Tutawasiliana. Bwana wewe. Tutawasiliana.
Hauna idea ya kuondokea hiyo?
Watoto hao wanakuja.
Ah, wengine bwana wakiona mechi zimewapalia, wanatafuta sababu. Haya bwana, itakuwa nitafanyaje tena?